Nyinyi mnajua ile mambo yanaendelea Kenya, si ndio? Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu ya Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu wa Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia anasema mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya, iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto, kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Wale walisema ati tunaenda bottom up, si ndio? Lakini rais alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye. Ndio maana Kenya iko hivyo, na ndio maana raundi hii tunamwambia Wakenya wameamua, si ndio? Neguo, nashikilia Riggy G, namshikilia na maombi, na tunataka kuambia kitu ikafanyikia Riggy G, yule mtu tutauliza ni huyo Kasongo mwenyewe, ni huyo Kasongo mwenyewe, sababu amekuwa akitumana mahali Riggy G anaenda anatumana, lakini tumesema sisi hatuwaogopi.
ODM last time walinisaliti. This time we are saying hatutakuwa na kitu kama hiyo. Tutapikana, na ndio kwa maana mimi nataka kusimama hii kiti ya chairman ya Nairobi, ndio tufanye nini, tuimarishe chama. Chama ya ODM iko na wakora wengi sana. Wale wanatafuta pesa kutoka kwa wapinzani wetu kuja kufuruka sisi hapa ndani. Kabla hata tujaenda huko, mtu amesimama ananiambia sasa Tim Wanyonyi atakuwa deputy wa chama mwingine, asijui alikuwa anaitwa nani. Wamemleta tu. Kwa hivyo deputy hakunanga kazi wako nayo. Anaenda huko city walikusoma magazeti. Nikawauliza, mimi have campaigned, I want to be governor of Nairobi. Sasa nitarudi kwa watu niwaambie sasa mimi ni deputy. Wataniamini? Nikawaambia nao, naona njama mnataka ku destroy me. Afadhali let me go back and serve the people of Westlands. Lakini wakati huu tutapikana na watu. Nyinyi na Nairobi yote Tutakuwa na jeshi letu, tutatoka one by one. We go to Orange House and demand for our certificate. Si ndio? We shall also not accept hii coalition ambayo mara nyingi tunaungana na watu hawana chochote, lakini wanafika hapa wanataka kula ODM. Si ndio? They have been killing ODM slowly by slowly. We surrender our seats and we lose them. This time, wacha party ikuwe strong. Coalition world over. Always the dominant party ndio huwa inakuwa na nguvu. Ndiye nasema hii itafanyika hivi na vile. Lakini hawa jamaa wamekaa kwa meza na baba, wame make demands. Wanataka wapewe viti kubwa kubwa, na mtu ako na wabunge wawili kwa bunge, ako na MCA wanne katika City Hall. Wanataka huko washare viti na kina Alvin hapo. Mtu anasema anataka kuwa chairman, anataka kukuwa sijui nini. ODM ndio inatakana ichukue viti zote, wasemeko tu nyinyi tu wakao yako zile sana naibu naibu kidogo. Si ndio?
Kwanza Mheshimiwa Ruku, pongezi, ingawa uchunge sana usivutwe hivi karibuni, Mheshimiwa Ruku. William Ruto ako na tabia ya kuweka watu akirudisha, akivuta, akirudisha. So we are not certain. We are not surprised that he has brought in Ruku because they come from the same area with CS Muturi. But of course, you cannot match the intelligence of JB Muturi and Ruku. Ruku is just a normal sycophant of the president. And all the sycophants in Mount Kenya, they are being rewarded in such manner. But kama ulikuwa unatafuta mtu anaweza fanya kazi, I mean, the standard of Ruku is not. But I congratulate him as a first time member of parliament who has served for 2 years na amepata nafasi ya kuwa waziri. Nafikiri ni pongezi sana kwake, hatuwezi mtakia mabaya. Shida tu naogopa ni kwamba anaweza vutwa kazi hivi karibuni. Pongezi sana Bidan Muturi, you have gone home as a hero. Umesimama kidete kusema kwamba kama hawazungumzii abduction, kama hawazungumzii mambo ya kitaifa ambaye yanaleta mashida, wewe hutaweza kuenda. Kwa hivyo ukienda kule Mbeere, umeenda kama kiongozi ambaye ameweka msimamo kuhusu swala fulani. Ndiũĩ kana no etĩkĩre gũtwara mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Mũno mũno nĩ arĩa allergy, ndendaga mũno andũ arĩa mangĩhota kũruta wĩra. Na ndageria kũrora mũndũ ũgwĩtwo Duale, Duale no mũito wa kawaida. Ndageria kũrora mĩtugo ya Duale rĩ, Duale arĩ kũrĩa defense nĩ mũĩ mathĩna marĩa atigire kũu ũguo. Rĩrĩa araingĩrire mĩtĩ nĩguo ĩranjirie kũrengwo gũkũ Karura. Rĩu nĩ ũkũigua ũhoro ũyũ wa SHI na SHA ũrarĩ na thĩna. Rĩu thĩna ũcio kũneneha makĩria mũno. Duale no ĩkaine nĩ mũito wa kawaida. Koguo niĩ ndingĩhota na kwarĩrĩria Duale mũno.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.